Ya kuwa kwaya masta nyumbani mwa Bwana na akapewa nafasi mbele. Yaani ni kama jinsi unavyomwona mchungaji. Mchungaji anakuheshimu, anakuhurumia, anatamani na wewe uende mbinguni, kipaji chako kionekane, huduma yako ionekane, anakupa nafasi, anakuteua. Unaweza kuwa mhasibu, katibu, shemasi na nini, tayari unaanza kuwa na makucha. Shetani akaona sasa hapa, akaanza kusema mimi mwenyewe naweza kufanana na Mungu. Anasema nitakiinua kiti changu, nitapanda mpaka juu, sehemu ambapo wanakutanika kuabudu malaika wote na wazee 24 na maserafi. Angalia moyoni mwake, anasema nitainua kiti changu, manake nitakuwa na mamlaka, natafuta ufalme. Manake anataka kwenda kumuondoa Mungu pale alipoketi, alafu yeye ndio akae. Umeshawahi kuona? Yaani unapewa huyu shemasi au mzee wa kanisa anataka amtoe huyu mchungaji. Inawezekana? Inawezekana? Sasa ngoja nikwambie sababu ambayo ilisababisha shetani akachukia. Sababu ambayo shetani alichukia, moja, wakati wa uumbaji Mungu anamuumba Mungu mwanadamu, Eva na Adam. Zungumza Mungu Baba, Mwana na Roho. Kanisa nisikilize, ulizungumza Mungu Mwana na Roho. Sikia, shetani alikuwa tayari ameshaumbwa, na yeye akaona kwamba kwa nini asishirikishwe kwenye uumbaji? Angeweza kuumba hata katika kidole. Kwa nini anashirikishwa Yesu peke yake? Wivu ulikuwa kuanzia hapo, na hiyo ndio source kuu kwa nini sijashirikishwa kwenye uumbaji. Na ndio akaanza kuleta sasa ushirikiano mle ndani, kupambana kuhakikisha kwamba yani anatengeneza fitna, mapinduzi, kwa sababu alipata nafasi kutoka kule mbinguni, akaanza kupita kwa wale malaika, anawaambia hivi, sikilizeni, Mungu wenu, nataka niwaambie hivi, anawaambia hivi, Mungu wenu, sikilizeni, huyu Mungu ni katili, ni dikteta, ukikosea hawezi kusamehe. Huyu Mungu ni dikteta. Kuna malaika ambao walikuwa walimkubali shetani, wakasema ni kweli kabisa unachosema shetani, ni kweli kabisa. Lakini kuna malaika ambao walisema hapana, huu uongo unaofanya. Lakini pia kuna malaika ambao walisema sisi hatuelewi mkweli nani au muongo ni nani. Kuna magrupu matatu. Kuna grupu iliyosema tunakubaliana na wewe. Kuna grupu iliyosema sisi hatujui kweli nani na muongo nani. Na kuna grupu ambayo ilisema sisi hatuwezi kukubali sera zako, tunamkubali nani? Yesu. Sikiliza, lile grupu lililosema kwamba sisi hatujui muongo nani mkweli nani. Kwa hiyo lenyewe ikasema sisi hatutapigana wakati wa vita, hatutapigana. Sasa tunachokifanya sisi tutakaa katikati. Yesu akishinda tutaenda kwa Yesu, shetani akishinda tunaenda kwa shetani. Ndio maana ile andiko inasema heri kuwa baridi au moto kuliko ianzie hapo. Mungu akatazama ndani ya wale malaika akasema, hamnijui. Biblia inasema ikapigwa vita. Maandiko matakatifu yanasema shetani akapata nafasi akatupwa hapa duniani. Ngoja nikuongezee kidogo na kukotoa kidogo. Wakati shetani anatupa duniani, Mungu akawaita makomando wa mbinguni, malaika, nendeni mkamkamate shetani mtupe duniani. Walipoenda kwa uaminifu wao wale maaskari wa mbinguni walikuta shetani amejizungushia moto, kakaa katikati ya moto, yuko katikati kabisa. Wale malaika kwa uaminifu, sio kwamba hawakuweza kuingia ndani ya moto kumkamata shetani, walirudisha taarifa kwanza, tumemkuta shetani amejizungushia moto. Mungu akasema, moto nimeuumba mimi, ninawaamuru sasa, chochote mtakachokutana nacho kamkamateni, alafu mtupe duniani. Maandiko yanasema walifika Kuna mtu amenielewa vizuri hapa? Haleluya! Kama unanielewa, punga mkono.